Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Watu wengi huwa wanafikiri kuwa mipango yao wanaangalia, je, nimefanikiwa kwa kiasi gani katika mipango hii, na watatumia mbinu yoyote au njia yoyote ili kuweza kutimiza mipango yao. Kwa hiyo ni lazima wewe unaangalia video hii.
Utafanya juu chini ili ufike katika malengo yako. Mara nyingi watu waliofanikiwa hawayumbishwi na vitu vyovyote vile. Ni lazima wafanye juu chini waweze kufika katika malengo yao. Ona muda wao unapotea huwa wanaumia sana. Ni watu ambao wamepanga ratiba yao kuanzia asubuhi mpaka jioni katika vitu ambavyo wanataka kuvifanya, na vitu hivyo wanavipanga usiku kwamba kesho nitakapoamka nitafanya jambo fulani, jambo fulani. Hawataki kupoteza muda kwa vitu ambavyo havina maana. Lakini watu wengi leo hii tunapoteza muda kwa mambo ambayo hayana faida, hayana umuhimu wowote. Kwa hiyo ni lazima wewe unaangalia video hii leo hii, lazima ubadilike na ufanye maamuzi ambayo yatakusaidia wewe kujali muda wako, kwamba usiku kabla hujalala, panga ratiba yako vizuri kwamba kesho nitafanya kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki mpaka jioni. Panga muda wako kwamba utafanya mambo gani. Hii itakusaidia sana kutumia muda wako vizuri. Jali muda wako. Muda ni njia sahihi ya kwenda katika mafanikio. Na tabia ya 9, wanasoma sana. Tabia ya kusoma katika nchi zetu za Kiafrika mara nyingi imekuwa ni ndogo sana. Hatuna tabia ya kusoma. Watu wengi ni watu ambao wanasoma labda kwa sababu kuna mitihani au kuna event kubwa sana ambao ni ya umuhimu sana kwa mtu anasoma. Lakini kusoma ni kitu muhimu sana, na hii inasaidia kuona mambo yaliyojificha kwenye makala mbalimbali. Unasoma vitabu na makala mbalimbali. Lakini watu wengi labda wanakuta wanasoma vitu vya umbea umbea, huo ndio vitu ambavyo wanatakiwa watu wengi wanasoma. Lakini kuna ushuhuda mkubwa sana katika vitu vya kusoma, vitabu vya kusoma na makala mbalimbali za kusoma, kwa sababu kuna hawa bilionea hawa Bill Gates na Mark Zuckerberg, hawa walikuwa ni mabalozi wa kusoma vitabu na walikuwa wanahamasisha watu kusoma vitabu, kwa sababu ndio watu ambao wamefanikiwa na wanaona umuhimu wa watu kusoma vitabu. Kwa walikuwa wanashawishi watu wasome vitabu kwa sababu kuna vitu vingi vipo katika vitabu na makala mbalimbali. Kwa unaweza kupata mawazo mbalimbali, unaweza kupata vitu ambavyo vitakufunua wewe kuweza kufika kule ambako unataka kufika. Na jambo la 10 na la mwisho, wanajali afya zao. Afya ni jambo muhimu. Usipokuwa na afya, basi unaweza usiweze kutimiza kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo afya ni jambo la msingi sana. Watu ambao wamefanikiwa wanajali afya zao kwa sababu inawasaidia wao kufanya jambo kwa umakini na kwa ufasaha mkubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tujali afya zetu.
Kwa kufanya mazoezi, kula vyakula vizuri, lazima tujali afya zetu. Tunaenda kucheki hospitali mara kwa mara. Hii itatusaidia kuweka afya zetu vizuri na kufanya mambo kwa ufasaha, mwisho siku kufikia katika malengo yetu. Basi hizo ndo tabia 10 ambazo nilikuwa nataka kushirikisha leo kutoka kwa watu waliofanikiwa. Ningependa na wewe unaangalia video hii basi ujifunze tabia hizi, kwa sababu tunajifunza.